DEJAN Djordjevic ametoa taarifa ya kuvunja mkataba na Simba Sports Club, nasi tunakiri ya kwamba tumeziona taarifa hizo, lakini zimetusikitisha kwa sababu mchezaji wa kaliba kama yake, a professional player, usingetegemea kuona anataka kuvunja mkataba ama anavunja mkataba kwa sampuli ambayo ameitumia kuvunja mkataba. Unavunja mkataba kwenye mitandao ya kijamii pasina hata kuzungumza na waajiri wako. Hata kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa, lakini lazima ukae na waajiri wako, ukae mzungumze, na mwisho siku mkubaliane ya kwamba hiki hakiwezekani, hiki kinawezekana, maisha yaendelee. Ni tofauti na ambavyo yeye amefanya. Kwa sisi tumeipokea hiyo taarifa na tumeiona hiyo taarifa, na ameshaondoka hapa Zanzibar. Ameondoka majira leo mchana, ambao vile vile ni kinyume. Timu ipo kambini, timu inajiandaa na mechi, alafu mchezaji anaamua kuondoka, lakini kwa sababu hahitaji tena kusalia Simba Sports Club. Msimamo wa Simba kwenye hili la DEJAN Djordjevic aka Mlete Mzungu ni kwamba sisi tunakwenda kuchukua hatua stahiki kwa mchezaji kwa kile ambacho amekifanya. Hatua stahiki maana yake ni kwamba tunaangalia mkataba wake, lakini vile vile tunakwenda kutoa hukumu ambayo inaendana na sheria za mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye ana mkataba, kwa ni lazima ufuate procedure stahiki ili mchezaji uweze kuachana naye. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama Simba msimamo wetu ni kwamba tayari DEJAN amevunja mkataba nasi, na sisi tunakwenda kutoa stahiki hukumu kulingana na kile ambacho amekifanya, ama kutoa maamuzi sahihi na stahiki.
Alichokizungumza yeye ni kwamba kama ilionekana kuna makubaliano hivi, klabu ilikwenda tofauti na vile ambavyo walikubaliana. Labda huko nyuma mlizungumza chochote?
Yanabaki kuwa ni makubaliano ya Simba na mchezaji, lakini ukitumia akili ya kawaida, huu ni mwezi wa 10 na amesajiliwa mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kama kuna kitu hakijatimizwa, bado kuna room hapo ya kuendelea kuzungumza na hivyo vitu vikatimizwa. Ni mkataba wa miaka 3, umeutumikia miezi miwili tu, unasema makubaliano hayajafikiwa. Labda hayo makubaliano yangekuwa ni magumu sana kiasi kwamba yanamfanya ashindwe kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mchezaji tu hahitaji tena kusalia Simba Sports, na sisi kama Simba tunasema kwamba tutakwenda kufanya maamuzi stahiki kulingana na kitendo ambacho amekifanya.
Ahmed DEJAN alikuwa kambini na klabu na wachezaji wenzake wote. Pengine mwana Simba anatamani kufahamu namna alivyoondoka kambini, hotelini, taarifa yake, kuaga kwake, aliondoka kwa mazingira gani?
Ameondoka vizuri. Kabla ya kuondoka alitoa taarifa kwenye group la wachezaji wote, jamani, mimi naondoka klabuni, anayehitaji kuja kwa Ghana aje. Na kweli wachezaji wakatoka wakamuaga. Ilikuwa very peaceful, hakuna shida yoyote. Wachezaji wakamwaga. Baada ya kumwaga huyo akala nyoya.
Kama uongozi, pengine taarifa hiyo ninyi mlipokeaje kwanza, na mpaka mnaruhusu anaagwa na wachezaji mpaka anaondoka anasafiri, mkiwa kama klabu mnasema ameondoka kinyume na utaratibu?
Nadhani nimeshaeleza hapo.
Tuzungumzie hii michezo yenu ya kirafiki ambayo mmekuja kucheza huku. Umeleta taswira gani kuelekea michezo yenu ambayo inafuata sasa, na malengo yenu yametimia kwa kiasi gani?
Kwanza tunawashukuru sana Wazanzibari na tunawashukuru vile vile chama cha soka cha Zanzibar ZFA kwa kutupa huu mwaliko, lakini tunawashukuru sana Wazanzibari kwa kuja uwanjani siku zote mbili, mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi na mchezo wa leo dhidi ya Kipanga. Amani Stadium ilikuwa full na watu wameenjoy. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana waandaaji wa mechi hizi mbili za kirafiki. Kiufundi mechi hizi zimetusaidia pakubwa sana kwa sababu kwanza imeongeza level yetu ya fitness kwa wachezaji wetu, sababu ukiangalia wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza katika mechi hizi ni wale ambao hawakutumika katika mashindano mbalimbali ambao tumetoka kucheza. Lakini vile vile kiufundi imempa mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola ugwa mpana wa kuendelea kuboresha timu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba tunashukuru pakubwa kupata mechi hizi mbili za kirafiki. Isingekuwa na maana kama tungejifungia Dar es Salaam tukafanya tu mazoezi pasina kupata mechi ngumu kama hizi. Kwa hiyo mechi hizi za kirafiki zimetusaidia pakubwa kwenye kuboresha timu yetu. Na balaa.